Ila nikwambie, kwa nini watu hatumiliki? Kwa nini watu hatujui? Tulichelewa kujua. Amen. Tulichelewa kujua. Kipindi cha Ibrahimu, wakati kabla Ibrahimu hajaja, Mungu alimwandaa mtu anaitwa Nimrod. Alimwandaa yule ili aitangaze imani. Baada ya kutangaza imani, akaleta mashetani yake. Pakapita vipindi vingi, Nimrod anaendelea ushetani wake na vizazi vya ushetani. Alafu Mungu akaja kumwandaa tena Ibrahimu. Alafu Ibrahimu anakuja kukua, anakuta ushetani umesambaa dunia yote. Ushetani uko Misri, ushetani uko Babeli, ushetani kila kona. Akawa Ibrahimu peke yake. Alafu bahati mbaya iliyotokea, huyo huyo Ibrahimu akaoa mwanamke, naye mwanamke akawa tasa, hazai. Na siku zinaenda, Ibrahimu anatakiwa apeleke habari njema. Ibrahimu anatakiwa azae kizazi ambacho kitafikisha kweli duniani kote. Ibrahimu anajitahidi ili aifikishe sauti ya Mungu, lakini hata mke wake hazai hata mtoto, yuko peke yake. Na ushetani unaendelea kusambaa kwa kasi. Usije ukasema kwa nini wanaonekana wako juu. No, walitangulia. Alafu tulipoletewa Injili tukaambiwa tutubu na tuende mbinguni, tukasahau ya kwamba Bwana anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Bwana anasema nitabariki utokapo uingiapo. Bwana amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Hicho hatukusema, ila tukasema watu watubu dhambi waende mbinguni. Kwa tumekuja kugundua baadaye kwamba kumbe mbinguni tunaenda na pesa tunapata, mbinguni tunaenda na nyumba tunajenga, mbinguni tunaenda na maduka tunafungua, mbinguni tunaenda tunakuwa matajiri huku mbinguni tunaenda. Vyote ni mali ya Bwana. Shetani hajawahi kufanya chochote, hajawahi kuweka chochote, hajawahi kuumba chochote. Kama hajawahi kuumba, hana haki ya kumiliki. Mwanadamu alipewa dunia, tumekuja kumrudishia mwanadamu. Ndio maana Yesu akafa ili arudishe. Hapa huyu anakuja, anazaliwa Isaka. Isaka anapata mapacha wawili, bado ushetani unasambaa, ushetani unasambaa. Anazaliwa Yakobo kidogo, anazaa watu 12 na wenyewe wanapelekwa Misri ili tu kuchelewesha injili, ushetani unasambaa. Kristo alipoona, sema alipoona, akaona wanadamu wanachelewa. Mwendo wa Ibrahimu ni wa polepole, mwendo wa Yakobo ni wa polepole. Akasema kamoni, nashuka mwenyewe, nashuka mwenyewe. Maana Tanzania wamechelewa, Amerika wamechelewa, Ulaya wamechelewa, nashuka mwenyewe. Akashuka mwenyewe, akaja mwenyewe. Na masaka. Mwendo ulikuwa polepole, spidi ilikuwa taratibu, ilikuwa taratibu. Akasema kwa spidi hii hatufiki. Akiangalia ushetani unasambaa, ushetani unaendelea, na hao wana wa Israeli wengine wanaanguka wanasimama, wanaanguka wanasimama. Akasema no, hatutafika. Kwa hiyo mimi naacha enzi mwenyewe, nashuka mwenyewe, naenda mwenyewe. Sikiza nikwambie kilichokuwepo, sema kilichokuwepo. Baada ya shetani kufukuzwa mbinguni, aliposhuka akamlaghai Adamu. Alipomlaghai akasema, Mungu wako alinitesa, utakiona cha mtema kuni. Akamshikilia. Amina, amen. Miaka yote Adamu ameshikwa, kila anayezaliwa anashikwa. Nilipigwa na Mikaeli na mimi nitakukomesha. Nilifukuzwa mbinguni, nitakomesha. Kwa shetani alimtesa mtu ili kumkomoa Mungu. Sawa, leo hii hapa mtu anampiga mtoto wako ili akukomoe, maana ukiona maumivu yanakuja, karamasekere, utaona kwa nini nilifukuzwa mbinguni. Maanake shetani akajua nikipiga huyu nitahurumiwa mbinguni, nitarudishwa mbinguni. Mungu akafanya jitihada zote zikashindikana. Yeye ndiyo mwenye mtoto, uchungu unauma. Akasema Mwanangu duniani anapigwa, mwanangu anateseka, mwanangu yuko kwenye mazingira magumu. No, malaika aende anakataa, nani anaenda anakataa, jitihada zinashindikana. Akasema nainuka mwenyewe, shetani nimemuumba mwenyewe, hawezi kuwa mbabe kiasi hiki. Akashuka akasema come on, achia mwanangu. Tukakombolewa, tukawa huru, hatuko chini tena ya mateso. Kilichobaki ni wewe kurudishiwa ulicho nacho. Pepo na makofi na vigelegele. Hakuna mtoto mzazi anavumilia akipigiwa mtoto wake. Hakuna, hakuna. Usije ukafikiri unapoteseka Mungu anafurahi. Ila Mungu anachoshangaa ni kwamba kuna wakati hujazijua haki zako. Haleluya! Na wakati mwingine hujakutana na sauti inasema rudisha. Mungu anamwambia Isaya, watu hawa wamefichwa kwenye mashimo, watu hawa wanateseka, watu hawa wanapita kwenye mazingira magumu, lakini nachunguza duniani nipate sauti moja itakayosema rudisha, na mimi Mungu nipitie kwenye sauti hiyo, ili mtu yule arudi, ili mtu yule aokolewe, ili mtu yule abadilike, lakini sioni sauti. Kuna wakati mwingine tunahangaika kwa sababu hakuna sauti inayosema watu warudishiwe haki zao. Nasema mchana wa leo iko sauti inasema rudisha, iko ni sauti inalia inasema rudisha kwa jina la Yesu. Walioteka na kuyatesa maisha yako lazima wairudishe. Ayubu anasema amemeza mali akazitapika. Mchana wa leo kila kilichomezwa lazima kitapikwe by power, by force. Nasema kuna maisha unaweza ukayaona ni ya nafuu, kumbe sio uhalisia wako. Haleluya! Biblia inasema, Bible inasema mtakuwa vichwa si mikia. Hata kama ninapata hela, lakini bado mimi si kichwa, sitalizika kupiga fire. Hata kama nina nyumba, bado mimi sio kichwa. So lazima tufikie tuwe vichwa si mkia. Tusiigize kujenga nyumba, tujenge nyumba. Tusiigize kufanya biashara, tufanye biashara. Tusiigize kununua magari, tununue magari. Ni kweli, yaani tufanye vitu pure. Kila kinapofika kitu original kifikie kwa wana wa Mungu, maana wao ndio vichwa wala si mikia. Nikasema kwenye semina, kuna watu wanasema eti yule jirani anauza, sio hivi hivi, anasema lazima na ndumba. Nakwambia hata sisi hatuko hivi hivi. Nilisema kwenye semina, mimi hapa siko hivi hivi. Allah! Nikasema Musa hakuwa hivi hivi, ndio maana walienda na fimbo zile zilionekana fimbo, alafu wakaenda wote na fimbo, majaji wote ambao hawako hivi hivi. Ili upige mchawi lazima usiwe hivi hivi. Ili uangushe nguvu za giza lazima usiwe hivi hivi. Lakini ukiwa hivi hivi, nakwambia unaweza ukasema fire isitokee. Nakwambia hatuko hivi hivi mchana wa leo. Iko nguvu tunajivunia, kuna kitu tunajivunia, kuna kitu kiko ndani yetu, na hicho ndicho tukisukuma mapepo yaliyokaa ndani yetu hayatakaa tena. Tukisukuma magonjwa yaliyokukalia hayatakukalia tena. Tukisukuma mikosi iliyoko kwako haitakuwepo tena. Hatuko hivi hivi. Mwambie jirani yako siko hivi hivi. Mwambie siko hivi hivi. Mwambie siko hivi hivi. Mwambie siko hivi hivi. Katika jina la Yesu nina kitu. Mwambie nina kitu. Naambia nina kitu. Nakwambia kuanzia leo chukua ujasiri. Unapoondoka unakwenda nyumbani kwako, hata kama ulikuwa ulali usingizi, nasema na tunaenda kuachilia kitu. Tunaenda kuachilia kitu. Tunaenda kuachilia kitu.
Kama ulikuwa mdhaifu, tunaenda kuachilia kitu. Kama maombi yako yalikuwa hayafiki, tunaenda kuachilia kitu. Mchana wa leo tukiachilia hicho kitu, ukitamka na kuambia mabundi kimya, mapaka kimya, wachawi kimya. Haleluya, haleluya. Inafikiri itakiwa wakati ufike, ukiweka biashara, wakipiga darubini, wakafungue pengine. Wanasema kuna chuma ulete, chuma ulete. Nyoka wa Musa aliwafanyeje? Nyoka wa Musa aliwafanyeje chuma ulete? Aliwafanyeje chuma ulete? Nasema kwa jina la Yesu, wanaomeza biashara yako wanaenda kumezwa katika jina la Yesu. Waliomeza sura yako wanaenda kumezwa. Tunayo nguvu zaidi ya nguvu inayomeza. Rabaseke. Chuma ulete, chuma ulete, wape chuma ulete. Tunayo nguvu. Musa akasema siko hivi, umeleta machuma ulete, umeyaleta na ya meza yote, na fimbo haikushiba, ikawa inatafuta mengine. Nasema nguvu yangu, nguvu ya madhabahu hii, nguvu ya mchungaji haijashiba kuwaadhibu wachawi, haijashiba. Bado tunatafuta wengine. Tunataka kuleta nchi yenye amani, Tanzania yenye amani ya kimungu. Hatujashiba. Mwambie mwenzako hatujashiba. Sema hatujashiba. Sema hatujashiba. Lakini ukitaka kuwa mkubwa sema piga wakubwa. Ukitaka kuwa mkubwa piga wakubwa. Ukitaka kuwa mdogo piga wadogo. Sinaongea na mtu hapa. Sinaongea na mtu hapa. Tukitaka kuwa wakubwa tupige wakubwa kwenye mji huu.
Yes.
Yaani ukipiga wakubwa, nishawahi kufundisha. Sema kuna mahali mchawi anapatia nguvu. Yaani akipigwa anaenda kuomba tena nguvu.
Amina.
Kuna mahali mshirikina anapatia nguvu.
Amen.
Akisumbua mji, akiona amezidiwa anaenda kuomba nguvu ili aendelee kusumbua. Kuna mahali mganga wa kienyeji anapatia nguvu. Yaani manyanga anapiga, akipigwa anaenda kuomba nguvu. Sasa Biblia inasemeje? Kushindana kwenu si kwa damu na nyama, ila ni dhidi ya wakuu. Level tulionayo sio ya mganga wa kienyeji.
Amina.
Level tulionayo sio washirikina.
Amen.
Level tulionayo si ya wachawi. Tuna level ya kuwapiga wakubwa wao. Haleluya! Masakaria mama. Alafu sema unajua ukipiga mbwa na hujapiga mfuga mbwa, mfuga mbwa anaweza kuletea shida. Lakini ukipiga mfuga mbwa, mbwa hawezi kukuletea shida. Kwa sababu akikuona, yaani najua ukipiga baba, mtoto akikuona anasema yule jamaa anayepigaga na baba yule anapita njoro, anapita shosho. Ili wachawi wa kukimbia piga mkuu wao. Ili washirikina wa kukimbia piga wakuu wao. Ya. Pepona makofi na vigelegele. Ya basi. Sema tunawafuatilia wakuu. Amen. Sikiliza. Tukishapiga wakuu, yule jamaa anapopigwa amedhibitiwa, usalama haupo, anaenda kusemelea kwa mkuu. Mkuu, nimekuja. Anasema ishe, nani ameleta shida? Pastor John. Anasema yule bwana, hata sisi tulishamshika. Mwacha apite. Mwacha apite. Mwacha tambe. Mwacha tambe. Maana tulishamshika huyo. Si wa kawaida. Kuna binti mmoja. Ulituagiza tumzuie. Sasa tunaona mkuu, yaani haiwezekaniki. Anasema naitwa na Anaitwa Eva. Huyu bwana jina lake tunalo. Mwacheni aolewe, mwache apite. Mkimzuia tutaendelea kuharibikiwa. Mkimzuia tutaendelea kukwama. Mkimzuia tutaendelea kupata hasara. Mwache apite huyo, mwache, mwache. Yaani unatakiwa kufanya kazi mpaka kuzimu ikujadili. Masekereto ya mwana. Mpaka kuzimu imeweka kikao juu yako kwa ajili yako, inakujadili kuzimu. Tunafanyeje? Tunahamishia njia wapi? Maana nyumba ya Albert sasa imekuwa kikwazo, mtaa haupitiki. Tunahamishia njia wapi? Yaani lazima uhamishe, waache kupita karibu na nyumba yako. Uweze ukawa umeokoka, eti mchawi anaruka na ungo jirani yako, unashangaa. No, wewe una nguvu, wewe una kitu, wewe una kitu, wewe una kitu. Rakabase kupima.